Habari za ibada. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Katika ibada hii maalum kabisa, ibada ambayo Mungu wetu ametujalia leo kumwabudu yeye, kumsifu, kumtolea mioyo yetu katika ishara hii kubwa ya kuchukua nafasi, kuweka mengine kando, mambo ya maisha haya, ili tuweze kusikiliza neno lake na jina lake litukuzwe. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Wakati sisi tukiwa hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Moshono, wengine wanatupata kupitia mitandao ndani na nje ya taifa la Tanzania. Naye Mungu wetu anatufikia sote. Tunashukuru sana kwa ajili ya kanisa hili la Moshono na ibada hii ambayo imetoa fursa kwa watu mbalimbali kuweza kuhudhuria na kumwabudu Mungu. Watu wa Mungu wa Moshono, hamjambo? Bwana wabariki sana. Na tunachukua nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa kutushirikisheni katika ibada hii. Mimi na wageni katika kwa mara moja ama ya kwanza, wengi wetu pengine ambao Mungu ametupatia nafasi hii katika ibada hapa Moshono. Lakini pia na huduma za uimbaji ambazo zimekwisha fanyika hapa. Kwaya ile iliyoanza wakati wa ibada ya matoleo ni kwaya ya kanisa la Moshono, ya vijana Moshono. Asante, wametubariki pia, na wanaotupata huko mbali kabisa nao naamini wamebarikiwa. Lakini pia na kwaya kanisa la kwa Mrombo. Kwa Mrombo karibuni pia. Nao pia wametubariki kwa ujumbe huo ambao umeweka ndani ya ala za muziki. Katika ibada hii ya leo tunalo somo linalosema wito wa kutoka Babeli. Wito wa kutoka wapi? Babeli. Nione mikono ambao wamewahi kusikia neno Babeli. Wamewahi kusikia tu, nione mikono. Ha, tuko wengi. Hebu wale ambao kwa kweli huenda leo ndio wamesikia hilo neno Babeli, nione mikono kama uko hapo pamoja nasi. Aha, wengi tumesikia neno hilo. Neno hilo limetajwa katika Biblia takatifu ulionayo. Hiyo Biblia ulionayo imetaja hilo neno Babeli. Kwa hakika kuanzia kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia ambacho ni kitabu cha Mwanzo, hapo katikati limetajwa katika muktadha tofauti tofauti, lakini likashika kasi sana katika kitabu cha mwisho cha Biblia ambacho ni kitabu cha Ufunuo. Na wito kutoka Babeli sio wito kutoka kwangu mimi, hapana. Ni wito kutoka kwa Mungu wako na Mungu wangu. Kwa nini atuite tutoke Babeli? Asema tujue Babeli ni nini. Kwa nini anatuita tutoke Babeli? Kwa hivyo Babeli ni nini na kwa nini tutoke? Hasa somo letu limekusudia kutusaidia hayo mambo mawili. Babeli ni nini na kwa nini tutoke? Na tunapotoka tunatokaje basi? Tunatokaje? Kwa hivyo tutasoma mafungu kadhaa. Ukiwa na Biblia yako, wito wa kutoka wapi? Babeli. Babeli tutaiona kwa kina zaidi katika kitabu cha kwanza cha Biblia, kitabu cha Mwanzo, na kuiona kwa kina pia zaidi katika kitabu cha mwisho cha Biblia ambacho ni kitabu cha Ufunuo. Ingawa hapo katikati tutaangalia vitabu viwili pekee kama vile vinatupatia tu kupita kufikia kitabu cha mwisho, tukitokea kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo hasa ujumbe huu umebeba sehemu kubwa katika kitabu cha Mwanzo na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wito wa kutoka Babeli. Katika kitabu kile cha Mwanzo tutaona sura mbili ambazo ni sura ya 10 na sura ya 11. Tutapitia tena tuone angalau kidogo sana kitabu cha Danieli, nazo sura mbili tu, sura ya 4 na sura ya 5. Kisha tutaingia katika kitabu kile cha Petro. Hiki ni waraka wa kwanza wa Petro, hasa sura ya 5. Na hizi Danieli na Petro tunapita tu tukiunganisha mawazo hayo ambayo Biblia inataka tuweze kuyaelewa, na kisha kwa hakika tutaweka muda mwingi kidogo kitabu kile cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeitaja Babeli mara sita. Mara ngapi? Mara sita. Mara ya kwanza tutasoma hapa. Nafikiri hapa, hebu tuanze kusoma hapa kidogo katika utangulizi huu. Mara ya kwanza imetajwa katika Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 8. Na hapa ninaomba tayari tuna watu wa Mungu hapa watasoma Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 8. Hii kwa mara ya kwanza inatajwa na malaika wa pili anayeiruka katikati ya mbingu na kwa sauti kuu, maana wako watatu wanafuatana, ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Lakini tumuone tu huyu wa pili, kwa sababu huyu wa pili ndiye anayetaja, lakini haitaji kwa lugha nzuri, anaitaja ikianguka. 14 Ufunuo wa Yohana mstari ule wa 8. Hebu soma hapo.
Ufunuo 14:8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Anasema ndiyo, akisema umeanguka Babeli, eti ni mji ulio mkubwa.
maana ndiyo ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Imewanywesha mataifa mangapi?
Yote.
Na imewapa juisi gani hiyo?
Mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Naomba usikize vizuri kwamba kwa nini inaanguka Babeli. Imelevya mataifa, imewapa kikombe hicho kina mvinyo, kina pombe, halafu ni ya ghadhabu. Kikombe chenyewe kina ghadhabu, hasira kali, halafu ni uasherati. Utakuja kuiona vizuri. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo Babeli imeanguka. Kwa mara ya kwanza Babeli inatajwa kitabu cha Ufunuo. Babeli inarudiwa kutajwa tena sura ya 16 na ule mstari wa 19. Hapa inatajwa mara ya pili. Hii ni Babeli, kwa sababu tunaposikia watu watoke, watu wamelewa, wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati. 16:19 Ufunuo inasema
Inasema, na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mji mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu,
mafungu matatu ikaanguka. Aha. Ukakumbukwa mbele za nani? Za Mungu, ili ufanyweje?
Kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Hapa Babeli ule mkuu inakumbukwa mbele za Mungu, nayo ipewe nini? Ipewe nini kanisa?
Ghadhabu ya hasira yake.
Inapewa tu ghadhabu ya hasira yake.
Mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake.
Hebu rudia kusoma hilo fungu. Kuna mambo watu wa Mungu wamesahau kidogo. Soma tena hilo fungu.
19.
19,
Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli mle ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
mafungu matatu, ikaanguka. Aha, ndio kuna kikombe na kimejaa mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya nani? Ya Mungu. Sikiza vizuri hapa. Wakati Babeli ina kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya uasherati na mataifa wamekunywa wakalewa. Sura ya 16 inaeleza kuna kikombe cha mvinyo cha ghadhabu ya Mungu na kinaelekezwa kwa Babeli. Kwa hiyo wakati Babeli inalevya mataifa yote ya dunia na inawalevya ghadhabu ya uasherati, kwa upande mwingine ni huu, na yenyewe Babeli, mji ule mkuu, itapokea kikombe cha mvinyo cha ghadhabu ya Mungu. Sasa hapa kuna, ndio maana unaanza kuelewa kwa nini Mungu anataka tutoke Babeli, kwa sababu inalevya ghadhabu ya mvinyo ya uasherati. Uasherati tutaiona hiyo lugha baadaye kidogo, hiyo iache tu kwa sasa, kwa sababu inawafanya watu kuwa wahuni, kuwa washerati. Ndio maana tunaambiwa tutoke. Moja, mbili, kwa sababu itakunywa ghadhabu ya hasira ya nani? Ya Mungu. Moja, inalevya watu kuwafanya wawe wahuni, washerati, kahaba. Na kwa sababu hiyo tumeitwa kutoka. Lakini wakati huo huo Mungu atalipa Babeli kwa sababu ya kulevya mataifa, na hasira ya Mungu iko karibu kumwagwa juu ya Babeli. Inaitwa ni mji mkuu. Kwa hiyo kwa mara ya pili ikatajwa ikionyesha hasira ya Mungu dhidi ya anachofanya Babeli. Kwa hiyo haitaachwa tu hivyo, itashughulikiwa. Kwa mara ya tatu pia katika kitabu cha Ufunuo inatajwa katika sura ya 17 na ule mstari wa 5. Na hapa ona sasa picha inayoletwa, sura ya 17 ya Ufunuo na ule mstari wa 5. Huyu Babeli ni nani hasa? Babeli ni nani hasa?
Ufunuo 17:5 inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Anasema ndio jina la siri limeandikwa kwenye paji la uso wake. Anaitwaje huyu?
Babeli Mkuu,
Anaitwa Babeli Mkuu, ndiye mama wa makahaba na machukizo yote ya nchi.
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Hilo jina ni la siri. Nisikize vizuri, halifahamiki na watu yeyote. Biblia ikisema ni la siri, ni la siri. Na linaitwaje? Babeli Mkuu, mama wa
Kahaba
makahaba na machukizo ya nchi.
ya nchi.
Kwa hiyo mara ya tatu inatajwa katika sura hii ya 17, anaitaja Babeli kama mwanamke. Tutakuja kuiona baadaye. Ndio maana inaitwa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati. Na kama kuna uasherati, uzinifu. Na kama kuna uzinifu, anachozungumza kutokuwa waaminifu kwenye agano. Tutakuja kuona kidogo. Na kwa sababu hiyo ana jina la siri, watu wengi hawaelewi. Ndio maana wanakunywa, Ni jina la asili lake limeandikwa kwenye paji la uso. Tutakuja kuangalia kwa nini sio kwenye kifua, wala halijaandikwa kwenye mahali popote, ni kwenye paji la uso. Na hilo jina ni hili: Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Naomba usikize vizuri ndugu zangu, machukizo ya nchi, iwe ni Tanzania, iwe ni Afrika Mashariki, iwe ni bara la Afrika, iwe ni dunia nzima, chimbuko la machukizo yote ni huyu Babeli Mkuu, mama wa makahaba, ambaye amewapa mataifa ghadhabu ya mvinyo ya uasherati.
Kumimina kwa Bwana, na Bwana hujibu maombi.
Machukizo yote ya nchi, ya dunia yote, ya ulimwengu huu, yeye ndiye chanzo. Ndio maana unahitaji kufahamu kwa nini Mungu anaita Babeli watu watoke. Mara ya nne, katika mara ya nne na ya tano na ya sita imetajwa kwenye sura moja ambayo ni sura ya 18 mstari wa 2, mstari wa 10 na mstari wa 21. Sura ya 18 ya Ufunuo mstari wa 2, tuanzie hapo. Hiyo inatajwa kwenye hiyo sura, imetajwa mara tatu. Sura ya 18 na mstari wa 2, wito wa kutoka Babeli.
Ufunuo 18 mstari wa 2 inasema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
Inasema akasema ule mkuu. Yaani hapa anaeleza, anatupatia tu tujue kwa nini ameanguka. Amekuwa ndiye ngome, maskani, jiji la nani? Mashetani.
na ngome ya kila roho mchafu
Kila roho mchafu ngome yake ni Babeli.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Kila mwenye kuchukiza, kila kilicho kichafu, Babeli ndiyo ngome yake. Kwa hiyo unaona ile lugha tuliyoanza nayo ya Ufunuo 14 mstari wa 8, umeanguka, umeanguka Babeli, tukaambiwa tu amewalevya mataifa kwa mvinyo ya washerati wake. Sura hii ya 18 ambayo kwa hakika ndio inaelezea kuanguka kukamilifu. Sura ile ya 17 anaanzia kwa mwanzo wa kuanguka kwa Babeli. Sura ya 18 inatueleza kukamilifu katika kuanguka kwake, na anasema ndiye ngome ya mashetani. Anachotusaidia tu kujua ni hivi, kwa nini tutoke Babeli? Babeli ni ngome ya shetani. Pale alituambia amelevya watu na ana kikombe cha mvinyo cha uasherati, na kwa kuwa ndivyo anavyofanya, anafanikiwaje? Ndiyo ngome ya mashetani. Mashetani yako Babeli, ndiyo mahala yanako operate, yanafanya kazi kutokea Babeli. Ana jina rasmi, anaitwa Mama Makaba, machukizo ya nchi. Yeye ndiye chimbuko la machukizo, kumbe ndiye ngome ya mashetani. Mstari wa 10
Ufunuo 18:10 inasema, wakasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja
inasema, kwa hofu ya maumivu yao wakasemaje? Babeli uliona nguvu, katika saa moja
hukumu yako imekuja.
hukumu yako imefanyaje?
Imekuja.
Ndio unaona ule sura ile ya 16 mstari wa 19 tuliyoona ya kwamba atakutana na kikombe cha ghadhabu cha hasira ya Mungu. Sasa unaona sura ya 18 ule mstari wa 10, ole ole Babeli, katika saa moja hukumu yako imekuja. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anavyoandika, akianza na Babeli, kisha anakuja anaonyesha vituko vya Babeli, halafu anaeleza Mungu atashughulika na Babeli, kisha anatufafanulia huyu Babeli ni nani. Huyu ni mwanamke, maana anafanya uasherati. Babeli ni nani? Ni ngome ya kila shetani, hapo ndipo yuko. Na sasa anatueleza atapata hukumu katika saa moja. Mstari wa 21, Na hili ndio fungu la mwisho kutaja Babeli katika Biblia yote, na ikiwa ni fungu la 6 kwenye kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wa 21.
18:21 Ufunuo inasema, na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema,
Nasema akainua jiwe kaitupa katika bahari, sauti yake ikasikike akisema,
kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli,
utatupwa Babeli,
mji uliye mkuu, wala hautaonekana tena kabisa
ndio hautaonekana tena kabisa.
kabisa.
Utatupwa Babeli kama lilivyotupwa hilo jiwe la kusagia katika bahari. Utatupwa Babeli na hautaonekana kabisa. Maana yake ni nini? Hakuna tumaini la kubaki Babeli, kwa sababu huko tunakoenda, mwisho wa vita hii ya kiroho, Babeli haitaonekana milele. Maana yake ni nini? Tumeitwa tutoke Babeli, kwa sababu kama tutatoka wakati inatupwa, tutatupwa ndani yake na tutaonekana kabisa. Sasa kama ndivyo hivi, Babeli ni nini hasa? Ili uweze kufahamu lazima ujue Biblia haiandiki tu, haina msingi wake. Uweze ukaona na hilo neno Babeli katika kitabu cha mwisho cha Biblia, alafu unabaki unasema Babeli ni nini? Babeli ni nini jamani? Babeli, wakati waandishi wanaandika waliofuata, wanajenga kwenye msingi. Kuna msingi wake huko kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa hebu twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Hapa ndipo tutajua Babeli hasa ni nini, ilianzaje hii Babeli. Na hii inatajwa miaka sasa 4000 iliyopita tangu haya matukio yanatokea ya hii sura ya Mwanzo sura ya 11. Kwenye sura ya 11 mwandishi ni Musa, na anaanza kuandika kitu cha maana sana. Hebu na usikize vizuri anachokiandika kuhusu Babeli. Hebu soma mstari wa kwanza, na hii kisa kinaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Hebu soma mstari wa kwanza na mstari wa pili, usikilize Musa anavyoanza.
Mwanzo 11:1 inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Aha. Ni jambo zuri kuwa na lugha moja na usemi
Na usemi mmoja.
mmoja. Ndivyo inavyotueleza. Unajua huu ni uzao wa Nuhu baada ya gharika. Sikiliza vizuri. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi, same language, same word. Lugha ya Kiebrania inayozungumza, yaani lugha yao ni moja na usemi wao moja. Hapo amesema usemi, na anazungumzia word, neno lao moja, lugha yao moja. Ndio maana ukisikia hapo na usemi unaweza usielewe ni nini. Ni lugha yao moja na neno lao moja. Mstari wa pili.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Aha. Nchi ya Shinari, wakakaa huko. Mstari wa tatu.
Wakaambiana,
Hapo hapo Shinari hapo wakaambiana nini?
haya, na tufanye matofali tukayachome moto.
Ndio, ndio,
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Mstari wa 4.
Sasa unaona sasa hapo wanatumia matofali na wanatumia lami, bricks and tar. Na kwenye jiografia ya maeneo hayo ya nchi ya Shinari, upatikanaji wa tofali pamoja na lami haikuwa rahisi. Hii tu ikusaidia ujue walikusudia na walihesabu gharama Ya kutengeneza tofali na kutumia lami. Hiyo tu ikusaidie. Kwa hiyo walitumia matofali wakatumia na lami badala ya chokaa, maana hayakuwa kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi katika nchi ya Shinari. Nenda tu mashariki ya kati yote hiyo mpaka njoo kaskazini mwa Afrika. Ni vitu ambavyo havikupatikana kiurahisi. Kwa hiyo walikusudia kwa gharama yoyote ile. Soma mstari huo unaofuata ambao ni mstari wa 4.
4. Wakasema,
Kwa nini wanajenga mnara? Wakasemaje hawa watu?
haya na tujijengee mji
Tunajenga mji,
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
kilele chake kifike wapi?
Mbinguni.
Mbinguni,
Tujifanyie jina
ili tujitengenezee jina.
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Kwa hivyo ukitaka kujua mgogoro wote uko kwenye hilo fungu la 4. Sasa sikiliza vizuri. Kwa nini wanataka wajijengee mji? Ni vizuri kujua kitabu cha Mwanzo hakisemi vizuri kuhusu mji. Hakisemi vizuri. Hakisemi vizuri kuhusiana na jiji. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo inataja Kaini. Ile sura ya 4 mstari wa 12, Mungu alisema utakuwa mtu wa kutembea tembea, wa kutangatanga, a wanderer. Hautakuwa na makazi ya kudumu. Yaani Mungu alimwambia Kaini utakuwa unayetembea na kuhamahama. Lakini mstari wa 17 sura ya 4 unaona Kaini anafanya kinyume. Tena akajenga mji na akauita kwa jina la mtoto wake Enoch. Kwa hivyo Kaini akaenda kinyume na ambavyo Mungu alimwambia. Unajua, kwanza alizungumza naye juu ya mambo ambayo anapaswa ayapitie. Kaini akalia akasema yamenilemea, na Mungu akamwekea alama, lakini akamwambia utakuwa wa kutembea huku na kule. Yeye akasema haiwezekani. Mstari wa 17 akajenga a big city na akaita jina la kijana wake. Huo ni mstari wa 17. Jiji halitajwi vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo. Nataka niwaeleze tu jambo uweze kusikia. Lakini jambo la pili ni hiyo sura ya 11. Sura ya 11 wana ajenda wajenge mji na mnara utakaofika mpaka wapi? Sasa mtu asipoangalia anaweza akasema walikuwa na ajenda nzuri ipi? Kama unakaribia mbinguni, si ni kwenye ibada? Ukisikiliza vizuri utaelewa, maana sio lugha ambayo imetajwa tu ya kufikiria mbinguni. Kwanza hata wale wajenzi wa mji wa Kanaani, Biblia inataja vizuri katika ile Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 28 na ile na Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa kwanza inaelezea hata miji ya Kanaani ilikuwa imejengwa ikiwa mirefu mpaka mbinguni. Hiyo lugha ya kwenda mpaka mbinguni haimaanishi imeenda mbali sana, ila inamaanisha tu ya kwamba katika ujenzi wao huo wote kilichokuwa kinafanyika ni ujenzi wa kumbukumbu inayoonekana itakayobaki katika historia ya vizazi vinavyofuata. Kwa hivyo wakajenga mji na mnara unaoenda juu, eti wajiwekee jina, to make ourselves a name. Na hivyo ili wasitawanyike katika uso wa dunia. Hiki ndicho napaswa kukiona. Kwa nini hawataki kutawanyika? Wakati ile Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza na mstari wa 7, baada ya kutoka kwenye gharika, Mungu alisema wakatawanyike katika uso wa nchi. Ina maana hii sura ya 11 walikuwa wanapinga kauli ya Mungu ya kutawanyika. Wao wanataka wakae pamoja. Kwa hivyo wanayo ajenda ya uasi. Moja. Mbili, kwa nini wanajenga mji? Wajitengenezee jina. Maana yake wana ajenda ya maonesho, kiburi, hiyo ndiyo iko ndani yao, na hivyo wana ufidhuri, arrogance.
Hawa watu wana ufidhuli, wana kiburi. Kwa hivyo wanajivunia kazi zao, wamewekeza kwenye kazi zao, wanatafuta hicho. Maana yake ni nini? Unapoona watu wanahangaika na hicho chote, ajenda iliyo hapo, walikuwa wanatafuta kitu kinaitwa usalama. Usalama wao hauko kwenye neno la Mungu. Usalama wao uko kwenye kazi zao. Neno la Mungu na baraka yake aliwabarikia watawanyike dunia nzima. Wao wakasema hiyo ndiyo hofu, hatutakuwa na usalama. Usalama tujifanyie mji tusitawanyike. Kwa hivyo wanaona usalama katika kazi zao, wakawekeza imani yao kwenye matofali na lami. Hawakuwekeza imani yao kwenye neno la Mungu. Na hivyo ndipo Biblia inasema Mungu akaingilia kati. Ule mstari wa 5, wa sita mpaka wa 9, akawachafulia usemi. Hii haikuwa pigo, haikuwa kiboko cha Mungu, hapana, ilikuwa ni kuzuia. Hizi ni hatua za kuzuia uasi wa mwanadamu. Kwa hivyo ni Mungu ana present kauli zake ili to prevent, analeta kauli zake azuie uasi wa mwanadamu, akachafua usemi. Naomba sasa usome mstari wa 9.
Mwanzo 11 mstari wa 9.
Wa 9.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Likaitwa Babeli, Jina hilo la uwanda wa Shinari likaitwa Babeli.
Babeli.
Nini maana ya Babeli? Machafuko. Hapo Mungu alipochafua nini? Lugha zao. Kwa hiyo zikawa lugha mbalimbali na kazi ile ikakoma mara moja. Akawachafulia usemi. Walikuwa na usemi moja, walikuwa na lugha moja, akabatilisha. Kwa ufupi ni hivi, kilichokuwa kinafanyika katika Babeli, katika mawazo ya wanadamu, walikuwa wanatafuta umoja ili wapate usalama, unity and security. Lakini umoja huo na usalama uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Naomba usikize vizuri mpaka tunakokwenda huko baadaye. Kitakachokuja huko baadaye, kinachotafutwa ni nini? Usalama. Lakini usalama unaoonekana kuogopa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo watu watakuja na kuwa kitu kimoja, kuwa na umoja, unity, umoja ambao unalenga uwapatie usalama, lakini umoja ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu, umoja unaotilia maswali ahadi na utunzaji wa Mungu, umoja unaokanyaga neno la Mungu. Na hapa tunapata mambo makubwa matatu. Moja, hakuna mipango ya mwanadamu itakayozuia mawazo yote na mipango itakayozuia makusudi ya Mungu. No any human plans. No any human plans. Mipango ya mwanadamu haiwezi kuzuia makusudi ya Mungu. Jambo la pili ambalo tunaliona hapa, umoja wowote uwe ni wa kisheria, uwe ni wa kijamii, uwe ni wa kidini, usiokubali mapenzi ya Bwana. Sasa sikiza kidogo hapa ya kwamba watu wanajivunia umoja sana. Taifa letu limekuwa na umoja. Taifa letu linazungumzia umoja. Taifa letu linazungumzia amani. Taifa letu linazungumzia hayo yote. Security inazungumzia peace, amani, inazungumzia usalama, security, inazungumzia unity, umoja. Lakini nataka niwaambie ya kwamba katika swala zima la umoja, swala zima la amani, swala zima la ulinzi ama usalama, usipojengwa Kwenye neno la Mungu hauwezi kuwa kiwango cha juu cha kilicho chema. That is not the highest good of any human being. Umoja pamoja na usalama pamoja na amani lazima vijengwe kwenye neno la Mungu. Haleluya. Hakuna umoja utakaokumbatiwa usiojengwa kwenye neno la Bwana. Hakuna security wala hakuna unity wala hakuna chochote. Na hawa wanaweka umoja ili wajisikie salama, ili wapate amani, lakini umoja ule unakanyaga mapenzi ya Mungu, hautasimama. Biblia inataka umoja wowote. Biblia inataka usalama wowote. Biblia inataka amani yoyote iwe inatokana na uaminifu ama utii wa neno la Bwana. Kama hakuna uaminifu, kama hakuna utii, hakuna chochote. Ninakumbuka Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 21. Hebu soma hapo Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 21. Hapa anazungumzia umoja, lakini naomba usikize vizuri umoja gani anaozungumzia hapa. Kwa nini anasema tokeni Babeli? Kwa sababu kuna umoja unaokuja, na huu umoja unaokuja ni umoja gani? Soma Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 21. Hebu soma hapo.
17:21 Yohana inasema, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Inasema kauli ya Yesu hiyo, wote wawe na umoja. Ndani yangu nami ndani yako, wawe ndani yetu, upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyefanyaje. Hapa anazungumzia umoja wa kiroho, umoja wa kiimani.
Uliyenituma.
Na sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee miongoni mwa mwendelezo unaotembea kwenye umoja, sio tu katika serikali za dunia, sio tu katika itikadi za vyama, si katika mambo ya kivita, ama kiuchumi, hapana. Kuna umoja wa kidini, umoja wa kiroho. Na mojawapo ya fungu maarufu linalonukuliwa ni hili ambalo Yesu alisema wawe na umoja. Kwa hiyo wanatazamiwa Wakristo, wafuasi wa Yesu, wawe na umoja, maana ndiyo ombi la Yesu kwenye Yohana 17. Lakini ngoja niwaambie cha pekee, huu umoja huu wamesahau katika ule mstari wa 12. Hebu soma mstari wa 12 wa Ufunuo sura ya 17. Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 12. Yesu alisema nini hapa?
Yohana 17:12.
Mstari wa 12 anasemaje?
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
Wamesahau ya kwamba anayelinda watu analinda kwa jina la nani? La Mungu peke yake. Halafu nenda mstari wa 17, sikiliza, jina lake natulinda sisi. Mstari wa 17,
17:17.
17, 17,
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini?
Ndiyo kweli.
Ndiyo kweli. Tunatakaswa kwa ile kweli, neno lake ndiyo nini? Ndiyo kweli. Sasa leo umoja wa kidini unaokuja leo duniani ni umoja usiokubali kweli, umoja usiotakaswa kwenye ile kweli. Ndio maana akasema ni kikombe cha ghadhabu ya mvinyo ya washerati, na watu wanapokunywa wanalewa, na ni ngome ya kishetani. Na kwa sababu hiyo umoja wowote unaoitwa wa kiroho, unaoitwa wa kidini, unaoitwa wa makanisa, unaoitwa wa madhehebu, unaoitwa chochote usiotakaswa na ile kweli, ndipo inakuja kama ilivyokuwa Babeli. Waliweka umoja ili waone amani, wawe na usalama, lakini ule umoja ulikanyaga kweli ya Mungu, neno la Mungu. Ndio maana hakuna umoja utakaokubalika mbele za Bwana ikiwa ni umoja wa maelezo ya wanadamu na sio kweli ya neno la Mungu, hauwezi kusimama. Katika Ufunuo ziko sura kuu nne zinazofuatana: sura ya 12, sura ya 13, sura ya 17, sura ya 18. Sura hizi zinazungumzia ushirika wa huu umoja wa kidini unaokuja mbele yako na mbele yangu. Moja, Ufunuo sura ya 12 inaelezea juu ya joka.
Ule Ufunuo 12 mstari wa 3, joka kubwa jekundu, mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Joka hilo linatajwa katika mstari wa 9, anaitwa Ibilisi na Shetani. Ufunuo 12 mstari wa 9, anaitwa Ibilisi na Shetani. Joka huyu anafanya vita na watu wa Mungu. Ufunuo 12 na mstari wa 17, amesimama kwenye mchanga wa bahari ili afanye mateso kwa watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 13 inaelezea mnyama aliyetoka baharini, ana vichwa 7, ana pembe 10, kinywa kama cha simba, miguu kama ya dubu, lakini anafanana na chui. Halafu ana viremba 10 na ana majina ya makufuru sawa na joka huyo huyo, na huyu akafanya vita na watakatifu. Ufunuo sura ya 12 na 13 mstari wa 5 anaelezea ya kwamba dunia itastaajabu, watafanya kazi kwa muda wa miaka 1260. Sura hiyo ya Ufunuo 12 13 inaelezea mnyama mwingine kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 18, anatoka nchi kavu. Huyu atafanya yote yaliyotakiwa kufanywa chini ya uongozi wa mnyama wa kwanza. Ufunuo sura ya 13 ambayo ni mnyama nguvu hii. Sura ya 12 inaelezea joka. Sura ya 12 inaelezea mamlaka na serikali za dunia, mataifa mbalimbali. Ndio unaona vichwa saba, vichwa saba na pembe 10, na hivyo vyote vinaelezea kama watawala, mataifa yatakayounga mkono nguvu na juhudi za shetani kupambana na watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 17 inakuja kwa picha ya mwanamke, tena amekaa juu ya mnyama mwekundu, na yule mnyama ana majina makufuru, na yule mwanamke ameketi juu ya yule mnyama na kwenye maji mengi. Ufunuo 17 mstari wa 15 anaelezea maji ni watu, kabila, jamaa na mataifa. Kwa hiyo ina maana huu ushirika mtatu huu, shetani, mamlaka, serikali za kidunia pamoja na nguvu za kidini, katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 mpaka mstari wa 18 zitashinikiza ulimwengu, na ulimwengu wanakwenda kuungana kwa pamoja. Ndipo Ufunuo 13 na ule mstari wa 8, msomaji hebu soma hapo, kisha uende Ufunuo 17 na ule mstari wa 8, alafu tuweze kuona hapa Biblia inachokisema tunapokwenda mwishoni. Babeli inapokwenda kuchukua mataifa ya dunia, serikali za dunia, dini za dunia chini ya utawala wa shetani, ndipo Babeli inakwenda kuundwa na mataifa watalevywa kwa ajili ya maamuzi yatakayotokea kisiasa, maamuzi katika juhudi za mataifa, serikali za dunia, maamuzi yatakayobebwa na dini kama umoja katika dunia hii. Ufunuo 13 mstari wa 8 na Ufunuo 17 mstari wa 8.
13:8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu,
Anasema wote watamsujudu,
kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
wote watamsujudu huyo mamlaka hayo, Ubabeli, wale ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Misingi ya dunia.
17 mstari wa 8 Ufunuo
17:8 anasema, yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
anasema alikuwako, naam, ndio,
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
watakapomwona, aha, watafanyaje? Wamwonapo yule mnyama kwamba alikuwako, hayuko, kisha apanda. Huyo ndio wote watakaomshangaa ni wale ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hao ndio hawatashangaa na juhudi za mataifa ya dunia, serikali za dunia na dini za dunia zinapoenda kuunda Babeli, mji ule mkuu utakaolevya mataifa yote. Wanaposhangaa ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na hapa Biblia inasema Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Hebu soma hapo Ufunuo 17 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Wito wa kutoka Babeli.
17:12 Ufunuo inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10.
Nasema ni wafalme, mstari wa 14.
Mstari wa 14 nasema, hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Nasema watafanya vita na mwana kondoo,
na mwana kondoo atawashinda,
mwana kondoo atawashinda,
kama yeye ni Bwana wa mabwana
kwa kuwa yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
na mfalme wa wafalme. Wafalme. Na
Naomba usikilize vizuri. Atakwenda Ibilisi kutumia serikali za dunia, na atakaoiweka umoja huo ufanye kazi ni mwanamke anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hii ni sio kingine, ni mfumo wa kidini utakaotumia serikali za dunia kulazimisha ulimwengu kumwabudu joka ambaye yeye ndiye hasa ngome yake ni Babeli. Ndio maana anaitwa Babeli Mkuu, na watakao msujudu ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha Bwana Kondoo, sio cha dhehebu, sio cha Anglikana, sio cha Lutheran, sio cha Full Gospel, sio cha Seventh Day Adventist Church. Kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Hao ndio watakaotoka Babeli. Na hivyo Mungu ana ujumbe kwako na mimi. Usije ukasema hawataweza kuungana. Wataungana, kwa sababu wakati Herode na Pilato waliungana baada ya kuleta ajenda mezani tawamsulubisha Yesu Kristo, ndipo ile Luka 23 na mstari wa 12 Biblia inasema Pilato na Herode wakawa marafiki baada ya kuleta ajenda ya kumsulubisha Yesu Kristo. Kwa hivyo serikali za dunia bila kujali wametokea mataifa gani, watakuwa kitu kimoja inapokuja ajenda ya imani. Lakini sio hivyo tu, ikiwa Wafarisayo pamoja na Masadukayo kwa ajenda ya Yesu asulubishwe walipatana wakafanya shauri pamoja, kwa mujibu wa Mathayo 22 na mstari wa 34, waka reason together, wakawa na usemi wa aina moja. Tafsiri yake ni nini? Mafarisayo ilikuwa ni dhehebu, Masadukayo ilikuwa ni dhehebu. Maana yake ni kwamba umoja wa dini, madhehebu mbalimbali ya Kikristo na dini Kiislamu, Kihindu, Kibudha, siku zinakuja mbele, neno linasema hivi, watakuwa kitu kimoja, lakini wanachokiunda ni umoja ambao hautakaswi na ile kweli. Ndiposa chochote kinachoitwa umoja, kinachoitwa usalama, isipokuwa ni neno la Bwana, itakuwa ni Babeli. Tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkashiriki mapigo yake.
Amina.
Umoja wowote na usalama na amani ni ule unaojengwa katika neno la Mungu pekee. Mungu akubariki. Unaposikia wito huo, tokeni kwake. Serikali zinazidi kujiunganisha kwa pamoja, sio tu East Africa, sio tu African, sio tu kwa Europe, sio tu kwa ulimwengu, lakini tunakwenda hapo na tunakwenda kwa umoja wa madhehebu na dini, na hiyo yote inayokwenda ni ngome ya mashetani. Mungu akujalie kusimama hivyo, na kama ni shauku yako, simama pamoja nami mchana wa leo. Bwana akubariki. Ikiwa nasema Mungu nisaidie kutoa maisha yangu kwa sauti hiyo, tokeni kwake enyi watu wangu. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sauti hii, tokeni kwake enyi watu wangu. Umetupatia akili, tusaidie kufikiri sawa sawa na mapenzi yako. Wale tu walioandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo, hao watasimama na watakuwa washindi upande wa Yesu Kristo. Tubariki mchana huu wa leo, kila mmoja wetu tunapoendelea kutoka kile inapoitwa leo, katika jina la Yesu Kristo, amina.